Bodi ya ligi bado mpo?
Tayari. Umefanikiwa kufunga goli la pili ambalo ni goli la ushindi kwa Azam FC mkiondoka na alama tatu. Mchezo ulikuwa wa namna gani siku ya leo?
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu. Cha pili, nimefurahi kuweza kuipatia ushindi timu yangu. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Umekuwa ukifunga magoli ya mbali ya mfululizo. Je, ni kitu ambacho unakifanyia mazoezi ukiwa nje ya uwanja kabla ya mechi?
Ya individual waga nafanyaga, lakini kocha Kari, Agrey na walimu wote tukimaliza session yetu waga mastriker tuna mazoezi ya ziada kupiga mbali, faulo na mipira mbalimbali.
Nado, unazungumzia vipi goli lako? Touch ya kwanza kambani.
Sina chenye cha kuongeza zaidi ya kumshukuru Mungu tu. Mungu peke yake ndo amefanya.
Moment unaikumbuka namna ambavyo ulienda kufunga goli?
Nakumbuka cha kwanza nilituliza mpira, nikakosa balance, nikataka kama kudondoka, nikajua kumbe adui nyuma yangu hayupo.
Tueleze.
Nikarelax, nikaweza kukokota mpira, Lianga na Mbombo wakaniachia njia, nikaweza kumuona kipa na kushoot.
Kama mchezaji mnazungumziaje sasa namna ambavyo ushindani uliopo mkikaa kwenye dressing room, nafasi ya tatu na ya nne, nyie na Singida Big Stars mnavutana shati?
Kwa halikuwa kwenye
Ya nafasi ya tatu sisi tunaitaka sana kwa ajili ya kwenda kwenye michuano hiyo, kwa tupo kwenye mbio hizo, yani tunaitaka hiyo kilazima, yani tutaipata na Mungu yupo atatusaidia naamini.
Umerejea kutoka kwenye majeruhi, unaionaje ligi kwa msimu huu, kwa muda ambao umecheza kwa msimu huu, namaanisha NBC kwa msimu huu?
NBC ni ligi ngumu, ni ligi lazima usipokuwa na maandalizi huwezi kufanya vizuri.
kila la
Thank you brother.
Of course tumefurahi na point tatu, lakini sijafurahishwa na timu ilivyomaliza kuanzia dakika ya 60. Last 30 minutes tulikuwa too many mistake nyingi sana, tukaweza kufanya mistake tukaruhusu kwenye mechi, mechi ikawa ngumu. Kwa hiyo of course tunafurahi tumeweza kushinda, lakini kuna kazi kubwa ya kuendelea kufanya kwa sababu tumefanya mistake nyingi na tulikuwa tuweze control mpira, control game na tukashindwa control game, ndio maana mechi imeonekana mwisho ikawa tough, lakini ndio kazi yenyewe, tutaendelea kufanya kazi.
Ndio, kiufundi mlikuwa bora wapi dhidi ya Mtibwa? Maanake tunaona mlipata magoli ya haraka haraka, lakini kama kipindi cha pili unavyosema mlifanya mistake. Kipindi cha kwanza mlikuwa bora wapi?
Nadhani tulikuwa patient, tumeweza kudominate mchezo, tume create chances, tumekosa penalty, kwa hiyo tumeweza kutake care mpira. Tatizo letu bado liko kwenye transition, sometimes tunapoteza mpira kirahisi, lakini ni makosa ya individually. Kwa hiyo lazima tuangalie tuweze kurekebisha vitu kama hivyo, vitu vidogo dogo. Nadhani the small small details sometimes zinakuja kutucost kwenye bigger picture, lakini all in all ni very difficult kukutana na timu back to back, zinakuwa mechi zinakuwa ngumu sana. Of course we are happy with the win, lakini bado kuna vitu hatujafurahishwa na tutafanyia kazi.
Kocha, unazungumziaje ushindani uliopo katika nafasi ya tatu nyinyi na Singida Big Stars?
Kama unavyoona wenzetu wametuweka pressure, wameshinda leo sijui bao tatu nadhani. Kwa hiyo inatu keep sisi active. Pressure kubwa na lakini ndio kazi yenyewe ya mpira hiyo ya pressure, ndio tumedecide kufanya kazi huku, ndio tutaendelea mpaka mwisho.
Mmepata taarifa nusu fainali ya FA mko na Simba?
Wewe ndio unaniambia sasa hivi.
Na kujuza basi.
Asante.
Imeisha.
Coach, poleni kwa kupoteza mchezo leo dhidi ya Azam FC. Mnapoteza mechi mbili mfululizo katika uwanja huu huu. Tueleze kile ambacho kimetokea siku ya leo.
Ya, nadhani tulifanya marekebisho baada ya kupoteza mchezo wa FA. Kitu ambacho tumekirekebisha, bahati mbaya tumefanya aina nyingine ya makosa, wameweza kutufunga tena leo. Lakini kwa upande wangu nikiri, wenzetu wamekuwa bora na sisi tumefanya makosa ambayo yameweza kutugharimu kupoteza michezo miwili tofauti. Tutatumia muda uliobaki kabla mechi yetu tarehe 23 kuendelea kujiandaa na kuona tunakwenda kucheza vizuri katika mechi inayokuja.
Kocha, mmepoteza tena mchezo mwingine kwenye ligi kuu. Mnazungumziaje sasa namna ambavyo ushindani ulivyopo? Nafasi mliopo sio salama sana.
Ya, hilo tunalijua, lakini nadhani ligi bado inaendelea, tunakwenda kujiandaa kuangalia mchezo unaokuja, tunapambana vipi kuweza kujiweka vizuri zaidi.
Tuliambiwa mawili tu. Kulikuwa na ugumu wowote kwenye mchezo leo kurudiana na Azam FC mara mfululizo sasa hivi?
Ya, tumefanya masahihisho, lakini wenzetu Nadhani wametumia makosa tuliyofanya vizuri na kuweza kufunga. Tumeweza kupata nafasi lakini bahati mbaya hatukuweza kuzitumia zote. Wameshinda wenzetu.
Zungumza na mashabiki wa Mtibwa Sugar ambao wanatamani kuendelea kuiona.
Sisi tunaendelea kupambana, wasikate tamaa na sisi hatukate tamaa.
Shukrani sana.
Asante.
Wa kuwekeza hapa hupo?
Upo uwekezaji wa kwenye kikosi, kuwekeza kwenye squad. Ukiangalia Wydad Casablanca ambao tunakwenda kukutana nao tarehe 22, ni timu ambayo squad yao ina thamani ya euro milioni 19.23. Euro milioni 19.23 ukiziconvert kwa Tanzania shillings is almost like bilioni 50 au 52 plus. Sisi kwenye squad yetu tuna euro milioni 2.34. It's almost like 5 to 6 billion. Unanielewa? Ni mbingu na ardhi. Hiyo ni investment ya kikosi chao. Then benchi lao la ufundi na watu 24. Assistant coach wako 8. Mahead coach wako 7. Makocha wa physio, fitness coach wako 5. Makocha makipa 4. Ni benchi la ufundi ya thamani ya bilioni 14.
Nimeshiba.
Benchi la ufundi ya thamani ya bilioni 14. Kwa hiyo ni wenzetu wamewekeza pakubwa. Kwa hiyo anapochukua CAF Champions League mwaka uliopita au msimu uliopita, sio kwa bahati mbaya.
Amewekeza.
Kawekeza kwenye ground, kwenye squad. Kawekeza kwenye kikosi kwa sababu anajua atakutana na Mamelodi ambaye ana quality kubwa, atakutana na Raja, atakutana na Al Ahly, anajua atakutana na JS Kabylie, unaelewa? Anajua atakutana na Petro de Luanda, atakutana na Team Giant Africa. And that's why anawekeza kwenye kikosi. Unanielewa vizuri? Kwa lazima ili tufike huko kama wenzetu kufika, kama tuna ndoto za kuchukua CAF Champions League siku moja, neno investment my dear halikwepeki. Tusajili wachezaji wenye quality kubwa ambao watakuja kufanyaje kutupa matokeo kwenye michezo mikubwa.
Shukrani sana dokta.
Shukrani sana.
Wa kuwekeza hapa hupo?
Upo uwekezaji wa kwenye kikosi, kuwekeza kwenye squad. Ukiangalia Wydad Casablanca ambao tunakwenda kukutana nao tarehe 22, ni timu ambayo squad yao ina thamani ya euro milioni 19.23. Euro milioni 19.23 ukiziconvert kwa Tanzania shillings is almost like bilioni 50 au 52 plus. Sisi kwenye squad yetu tuna euro milioni 2.34. It's almost like 5 to 6 billion. Unanielewa? Ni mbingu na ardhi. Hiyo ni investment ya kikosi chao. Then benchi lao la ufundi na watu 24. Assistant coach wako 8. Mahead coach wako 7. Makocha wa physio, fitness coach wako 5. Makocha makipa 4. Ni benchi la ufundi ya thamani ya bilioni 14.
Nimeshiba.
Benchi la ufundi ya thamani ya bilioni 14. Kwa hiyo ni wenzetu wamewekeza pakubwa. Kwa hiyo anapochukua CAF Champions League mwaka uliopita au msimu uliopita, sio kwa bahati mbaya.
Amewekeza.
Kawekeza kwenye ground, kwenye squad. Kawekeza kwenye kikosi kwa sababu anajua atakutana na Mamelodi ambaye ana quality kubwa, atakutana na Raja, atakutana na Al Ahly, anajua atakutana na JS Kabylie, unaelewa? Anajua atakutana na Petro de Luanda, atakutana na Team Giant Africa. And that's why anawekeza kwenye kikosi. Unanielewa vizuri? Kwa lazima ili tufike huko kama wenzetu kufika, kama tuna ndoto za kuchukua CAF Champions League siku moja, neno investment my dear halikwepeki. Tusajili wachezaji wenye quality kubwa ambao watakuja kufanyaje kutupa matokeo kwenye michezo mikubwa.
Shukrani sana dokta.
Shukrani sana.